Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Kajala Masanja.
Yep.
Ya ameweza bwana kuandika jumbe nyingi nyingi kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story, na sisi tunakuletea kama kawaida. Ujumbe wa kwanza tumetoka kukuletea ambao aliweza kuandika bwana na kusema nyie wote mtafanikiwa endapo mtaacha chuki kwa wenzenu.
Sawa.
Lakini ujumbe wa pili akaja akasema toa muda mpaka kwa mchawi mpe muda.
Okay.
Anasema mtu akikupenda sana mpe muda, akikuchukia pia mpe muda, akiwa mwongo kwako mpe muda, akikujali mpe muda, akikukimbia mpe muda, mchawi mpe muda, Mungu mpe muda, mnafiki mpe muda. Muda unajibu mengi sana juu ya maswali yetu kuliko tunavyodhani.
Sawa. Toa muda tu. Toa muda. Watu enjoy.
Kajala bwana kukomea hapo, akaja tena akaandika kwamba fanya zaidi na zaidi kila ambacho unaona kinakupa furaha,
Sawa?
kifanye kwa ukubwa zaidi na zaidi kila ambacho kinanipa furaha.
Zaidi na zaidi. Unakiona hiki kitu kinanipa furaha mimi. Kwa kiongezee kwamba hiki kama furaha naipata hapa, basi acha nifanye zaidi na zaidi. Nilikuwa namsikiliza Likiloze anasema kwamba inabidi ufanye kitu bora kuliko ulichokifanya jana. Kila unapoamka, kama jana ulifanya hiki, basi kesho fanya kitu bora zaidi ya kile kitu ulichokifanya jana na uenjoy maisha, kwa sababu maisha ukisema kwamba kadri siku inavyozidi kwenda upunguze kitu ulicho unakifanya jana, ulichokuwa unafanya jana ulifanya bora afu leo ukafanya kidogo, maanake hutofikia malengo yako. Fanya bora zaidi ya jinsi ulivyofanya jana na ufanye zaidi na uenjoy maisha. Hao ni watu waliofanikiwa wanakwambia. Oh, ukisikia mtu anakwambia hivyo, kwa sababu kwa maana yake Likiloze anafanyaga vitu yani kama jana alifanya hiki, kesho anazidisha zaidi. Kama mwaka jana alifanya hiki, mwaka unaofuata anafanya zaidi ili aweze kuwa bora zaidi, na kwamba afu enjoy your life. Kwa hiyo na huyu hapa anakuambia kitu ambacho kinakupa faida, kitu ambacho kinakufurahisha, kifanye zaidi, kiboreshe zaidi, kiendelee kukupa matunda zaidi na enjoy zaidi ya maisha. Huyo ni Kajala Masanja. Ni maneno wachache ambao watu ambao wamefanikiwa wenye pesa. Lakini sisi ukiambiwa maneno kama anasema wanaosha bangi kilo sana kushauri nini? Huyo mtu anaona ana pesa, ana enjoy maisha afu anakushauri hivyo, inabidi sometimes msikilize, sema yes point. Nimepata point hapa ya kuishi nayo. Fanya zaidi kitu, kifanye kwenye bora zaidi na fanya zaidi na zaidi kitu ambacho kinakupa furaha wewe, kinachokufanya uweze kuenjoy maisha.
Kweli kabisa.
Kifanye kwa weredi, Kwa umakini zaidi.
Na kwa makini zaidi. Kweli kabisa. Yuko sawa kabisa Kajala.
Okay?
Kwa hata kama maana yake kwenye mahusiano, ukiona mtu ambaye anakupenda kwa dhati, basi mpende pia zaidi na zaidi.
Anakupenda kweli. Yeah.
Kwa sababu akitoka
Na kumpata inakuwa ni kazi wa hivyo, wa aina ile. Kwa hiyo ikitokea, kwa hiyo hata kama ni kuonyesha, kuna kitu ambacho huwa unamfanyia mpenzi wako ana fly, basi mfanyie zaidi ili aendelee tena kuwa na fly. Hivyo hivyo mdekeze tu. Wanaume wanapenda kudekezwa pia na wanawake pia wanapenda kudekezwa. Sio wanawake tu wanaopenda kudekezwa jamani. Fanya zaidi.
Fanya zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia kukomea hapo, akaja akaandika kwamba kamwe usije ukawasahau watu watatu katika maisha yako. Kamwe usije ukawasahau watu watatu katika maisha yako. Moja, aliyekusaidia wakati una matatizo. Mbili, aliyekusababishia matatizo katika maisha yako. Na tatu, aliyekuacha wakati wa matatizo.
Sawa sawa.
Aliyekusaidia, aliyekusababishia, aliyekuacha.
Kipindi una matatizo kwenye matatizo.
Yaani manake ni hapa tunasema kwa mpangilio mzuri, aliyekusababishia, aliyekuacha na aliyekusaidia.
Ambayo hapa amenisababishia mimi nikaingia kwenye matatizo.
Usimsahau.
Yaani mimi huyu jamaa amenisababishia mimi nikaingia kwenye tatizo. Kwa hiyo usimsahau katika maisha. Na aliyekukimbia kipindi una tatizo, una shida, hapa akasema kwamba huyu mimi naamsha nakimbia.
Uongo.
Kwa hiyo kuna wale wanaume ambao wanakuta mwanamke ameugua au amejifungua mtoto ambaye labda ana matatizo, halafu akabidi amkimbie akaachana naye, huyo simsahau. Na manake usipomsahau manake kumsamehe pia inakuwa ni changamoto. Kwa sababu mtu kama huyo sitomsahau kabisa, aliniacha kwenye matatizo magumu. Lakini vile vile mtu ambaye amekuja kukushika mkono kipindi una matatizo, una mashida, una matatizo mengi, akakushika mkono, usimsahau katika maisha yako. Hizo ni jumbe za mwanadada Kajala Masanja. Usiwasahau kamwe watu hao watatu.
Na jana tulikuwa tunasikiliza kundi gani na kigani ile Alshababu eh?
Alshababu. Yeah.
Mzee mmoja bwana akasema, yule mzee anasema aliuliwa mtoto wake na anadai kwamba yeye kumsamehe yule mtu aliyemuua mpaka aje amuombe msamaha.
Okay. Sawa.
Asipokuja kumwomba msamaha, sijui nini kitatokea.
Manake yetu ya na
Lakini anasema akija kuniomba msamaha nitamsamehe, ila kama asipokuja sijui nini sasa nikaanza kujiuliza sasa, wale maashababu waliua watu wengi eti. Sasa kujua sasa kwamba bwana kwa fulani bwana, mimi labda kuna matatizo yananitokea ni kwa sababu niliua mtoto wa mzee fulani, niende nikamwombe, sinakuwa ni kazi ngumu.
ni kwa fulani, kwa sababu ya mtu fulani labda nilio mtoto. Okay. Yeye kinachotakiwa kufanyika pale ni kwamba kwa sababu ashafanya mauaji afu anapata matatizo, inabidi ajitokeze mbele ya hadhara aombe msamaha. Mimi nilikuwa hivi, nilikuwa kwenye kundi hili, nilifanya haya na haya, lakini najutia sana kwa sababu damu zao niliwaua zinanitesa. Kwa wale wote ambao niliweza kuwa wazazi wao, watoto wao au wazazi, naombeni mnisamee. Mimi nilifanya tukio sehemu fulani. Kwa yule mzee atasema okay, huyu ndo aliyefanya tukio sehemu fulani. Basi namsamee. Au kama atajitokeza yule mzee aseme kwamba basi uje uniombe msamaha na mimi huku niliko, yule anaweza akajitokeza. Lakini bila kujitokeza manake ni vigumu sana kujua kama mimi, kwa sababu nakuta washaua watu wengi wengi, washaua masoko, mashule, wanafunzi, nini, washaua watu wengi. Kwa kujua kama mimi nishaua kwa mzee fulani, kwa mzee Abdalla, kwa nani, inakuwa ni kazi. Kwa hiyo washaua sana wale, yani wenyewe katika au ndio kuta sio, siku ile nimeoa, unakumbuka vile tulipoua lile basi. Yaani ndio stori zao wale washikaji wa ukuta ambao wauaji. Yaani stori zao, achana ile siku ambayo tumeua watu 10, ile siku tumefanya. Sasa mtu wewe unafikiri, yani kwa kweli dunia hii jamani, Mungu tu atusamehe jamani, turehemu.
Hivi unakuta na wenyewe wanapata zile kama laana za damu zile ambazo waliziua.
Huenda wanapata kwa sababu unamuua mtu ambaye hana hatia.
Unakuta unaweza kukuta madude yanadunda tu.
Lakini wanaishi tu yani hivyo hivyo, yani hapo tu magari toka zamani yani, lakini wanaishi tu hivyo. Lakini kwa kweli roho ya mtu unamua ambaye hana hatia ni makosa sana.
Kuna mtu anaua mtu mmoja tu anateseka damu inayo lakini jamaa unakuta nimeua watu 100.
Ya, anateseka miaka yote, lakini wale ameua soko zima yani. Mko Kariakoo mle analipua mabomu na kufa afu yani endelea tuna safari ni fresh, maisha yanaendelea. Mwangu ule mchongo nimefanikisha aisee. Dunia hii ni hatari sana.
Hatari sana.
Usiogopa sana. Watu kama hao ni wa kukimbia.
Hatari sana. KAJALA bwana akaja pia akaandika kwamba Mungu anahitaji wewe uwe na furaha. Hayo majonzi ambayo unayo Mungu hayahitaji.
Sawa?
Kaja pia akasema kwamba Sunni watakuona ukiwa na furaha. Hapa naona sijakaandika nini, lakini lengo lake kubwa KAJALA anasisitiza sana watu wawe na furaha.
Sawa.
Anaamini sana katika furaha.
Kila mtu enjoy. Na anasema mwaka huu yeye asiba anakuwa anaweka hashtag new KAJALA. Yaani kwa hivyo anafanya ile hashtag new Chui, ni hasa anajiita ni KAJALA mpya mwaka 2022. Kwa hiyo amebadilika baadhi ya vitu.